Mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kukipiga dhidi ya Young Africans nusu fainali ya kwanza Ngao ya Jamii. Tueleze maandalizi haya, morali ya wachezaji kuelekea katika mchezo huo.
Maandalizi yetu yako vizuri sana. Tumefanya session yetu ya mwisho leo hapa na yalikuwa ni mazoezi mepesi tu ya kufungua mwili zaidi, kwa sababu tulikuwa na intensive workout wakati tuko Tunisia. Tulivyorudi wachezaji wetu waliingia kwenye session za saa moja moja kwa kila kipindi ambacho wanafanya mazoezi kwa ajili ya kufungua mwili, kutoa ile fatigue, lakini pia tulipata nafasi ya kucheza mechi mbili za kirafiki. Sasa ili mchezaji arudi kwenye hali yake ya kawaida, unahitaji kutoka kwenye mzigo mzito aliokuwa ameubeba mwanzo, taratibu arudi chini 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 mpaka afikie hatua ya kwamba ana full recovery, na kinachofuata tu ni mechi mbalimbali ambazo zinakuja kucheza zitakuendelea kumweka kwenye utimamu pamoja na session zingine rahisi ambazo anakutana nazo mazoezini. So tumekuja na wachezaji wetu wote. Kila mchezaji unayemuona kwenye kikosi cha Azam Football Club ambaye amekuja hapa Tanga yuko kwenye wakati mzuri wa kucheza mechi muda wowote. Tuna timu mbili ambazo zinaweza kucheza mechi mbili tofauti bila tatizo lolote, and we are ready kuelekea huo mchezo. Tuna imani kwamba sio mechi rahisi hata kidogo kucheza dhidi ya Yanga. Since kwanza wana rekodi nzuri dhidi yetu kwenye mechi pengine tano ambazo zimepita nne. Wana kikosi ambacho ni kizuri, wana wachezaji ambao ni talented. Kwetu tunaichukua kama changamoto ya kutupa motisha ya kufanya vizuri zaidi kuliko kuwa ni neno ambalo linatutia unyonge kwa ajili ya kuwa chini kwenye mechi inayofuata. So we are very very ready, tuko tayari kwa ajili ya Young Africans.
Mnaingia kwa tahadhari gani kuweza kuhakikisha mnapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga Sports Club katika dimba la Mkwakwani, ikiwa mara ya mwisho waliwachapa pale kombe la shirikisho la Azam Sports?
Mi sijali kuhusu binafsi, ukiniuliza, hakuna ambaye anafikiria zaidi kuhusu pengine matokeo ya mwisho yalikuwaje dhidi ya Young Africans uwanja wa Mkwakwani. Kikubwa ni kwamba tumepata muda wa kufanya review kutokana na mchezo ule. Tumeangalia kujua kwamba ni wapi timu ilicheza vibaya ama ilikosa kubadilisha mbinu zetu kuwa ni kicheko kwa mashabiki wetu. As you all seen, tumecheza mechi ambayo tulidominate kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutoka kwenye hiyo mechi, lakini unfortunately tulipoteza kwa goli la set piece ambalo kila mtu anajua kwamba ilikuwaje, tuliona ikawa hivyo. Kwa hiyo from there onwards nafikiri ni kujiboresha tu kutoka kwenye huo mchezo na kuwapa watu mchezo mwingine mzuri kesho. Once again ni mechi ambayo ni mechi ambazo actually niseme hivyo, ni mechi ambazo zinakwenda kuprove timu ambayo inatoa Ngao ya Jamii ni bora kiasi gani mbele ya wenzake, kwa sababu sio jaribio moja la kwamba utaikuta timu nyingine haijaamka sawa sawa, umeumia. Kuna nusu fainali mbili, kuna mshindi wa tatu, kuna fainali yenyewe. Hizi ni mechi ambazo zinaenda kutupa evaluation ya kila mtu ametengeneza timu ya aina gani, since timu zinazokutana kwenye hii hatua ni timu nne ambazo zimefanya vizuri from last season. Again, tunawapongeza TFF kwa hatua hii. Tuna imani sasa wameamua kuchagua kweli mpira wetu uwe mpira.